Kuongea mambo ya hygiene, okay? How do you maintain underwear hygiene? Waziosha vipi? Waziosha lini? Na wazitupa lini? Ama wazieka kwa miaka mingapi? Wanawake wengi huwa wananunua underwear na wanaziweka, waziweke intoboka. Well, sijawahi sikia mtu akishona underwear, lakini waziweka kwa muda mrefu mpaka sasa underwear zile zaanza kuwaletea madhara. Yatakikana wengine nasikia eti wankaa na underwear kwa miaka 9. Average woman anakaa na underwear zake miaka 9, miaka 10. Hutakikani kukaa na underwear kwa zaidi ya miezi 9. Lakini ngoja nikupatie suluhisho. Kama wewe una underwear chini ya 10 na wazivaa mara kwa mara, usikae nazo zaidi ya miezi 6. Lakini kama una underwear nyingi chungu nzima zaidi ya 30, ambapo waweza kuvaa underwear moja kwa mwezi, basi waweza kuziweka kwa muda mrefu. Jinsi ya wewe kupata, ukitaka kujua ni wakati gani watakikana kutupa underwear, kama mpira umelegea na ukiangalia pale katikati ile padi kama imeanza kuisha, basi tupa. Lakini tabia nzuri ni ya kununua underwear nyingi. Kama hivi tuseme wewe ununua underwear 4. Mimi nikipenda underwear na iangalie inakuja na rangi ngapi. Nitanunua ya black lazima, nitanunua ya white lazima, nitanunua ya red lazima. Hizo ni kala zangu za kawaida. Alafu niangalie zingine kala ni ngapi. Okay? Hasa nikinunua kama baada ya miezi 6, alafu zile zingine za zamani natupa, nikinunua 4 natupa 4. Za zamani nilizonunua kitambo. Alafu tena nikinunua zingine, nikileta zingine natupa zingine. Ndio njia yangu ya kujua ni vipi na maintain. Hasa wewe usikae nazo muda mrefu mpaka kale kapadi ka katikati kamepasuka na bado waweka. Alafu pia kuna nani wakati wa periods. Ukistain underwear yako na periods, kama wewe ni mtu wa kuosha, huoshi kila siku. Kuna wanawake aina mbili. Wanawake wanaosha underwear kila siku wakivua, na kuna wanawake wanaweka underwear kuosha mara moja kwa wiki ama siku fulani. Kama ni wewe wa kuosha mara moja kwa wiki, ukiona underwear yako imekuwa stained na monthly period, itabidi uisoak kwanza, uioshe. Usiweke na damu za miezi kwa wiki nzima, alafu unarudi unaosha kidogo, alafu unaianika. Hayo si matumizi mazuri ya underwear, yatakupatia infection. Ile damu itaendelea kuharibika na kupata bacterial infection. Hata ukiiosha, usipoiosha vizuri, hiyo infection itarudi kurudia wewe mwenyewe. Alafu ni sabuni gani tunazotumia kuosha underwear zetu? Kuna sabuni special, lakini hapa Kenya sidhani kama tuko nazo. Kama wewe watumia sabuni yako ya kawaida, usitumie sabuni ya kuoga uoshe underwear. Hata kama wewe ni wa kuoga na wa kuosha underwear kila siku, uwe kwa bafu yako umeweka sabuni special ya kuosha underwear. Kama wewe ni wa kuosha underwear kila wiki, zisoak vizuri, zisugue vizuri, zioshe. Ukiona umesuza imetoka sabuni, isuze tena. Maanake sabuni na Jik, kama wazidisinfect na Jik, kuna njia vile uwazakaakaa yaendelea kulinga around the fabric. Osha mara nyingi, uhakikishe maji ni masafi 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 kabisa. Ile sabuni saa ingine huwa inaweza kukuirritate ikakupatia madhara mengine.
Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.